Tena inaitwa part 2, nikiwa naye mzee Julius Gatonye, na shukrani sana mzee kwa soda.
Yeah, thank you.
Asante sana. Na by the way pia nyama inaiva pale. Hatuwezi kuja kufanya mahojiano ya nyama tukose kula nyama choma, lazima.
Nyama iko tayari, imeiva
Inaendelea kuiva pale, nitakuchukua pia mdogo mdogo mpaka mahali ambapo nyama inapikwa, atuelezee pia inapikwa kivipi, ni nini inahitajika kama wewe pia labda unataka kufungua biashara ya kuchoma nyama.
Yeah.
Sawa sawa, karibu tena. Mimi hapa ni Cynthia Anyango. Tafadhali subscribe katika YouTube channel Cynthia Anyango kwa mabano ama into brackets Cynthy Cynthy, utakuwa umenisaidia pakubwa sana na utakuwa unatizama hizi video nyingi sana za kukuelimisha. Na mzee Gatonye, ukafukuzwa shule, ulipofukuzwa shule sasa ndio ikabidi uoe.
Yeah. Nikaoa 1958.
Ulioa 1958.
Yeah.
Yaani kabla hata Kenya ipate uhuru.
Mm.
Wewe mwenyewe ulizaliwa 19 ngapi?
36.
1936. Unaelekea 90 mwaka ujao.
89.
Sasa yuko 89. Mwenyezi Mungu akitupatia uhai mwaka ujao itakuwa 90.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni neema ya Mungu. Na 90 years na bado uko strong hivi.
Kabisa.
Hebu ni
Hata wakifanya oda naweza soma hata kilo 100.
Na miaka yako. Mbona
Pale naichapa kabisa.
Tuambie siri ni gani ya kwamba bado umri uko nani umeenda lakini bado uko strong.
Ndio ukifanya kazi hapana zeeka. Na kukosa kunywa hii mapombe wazee na kunywa mpaka wanalala, nasikia wako wazi. Hiyo pombe ndio inamaliza wazee.
Wewe ukunywi pombe kabisa miaka yako yote ama ulikuja ukaacha?
Hapana. Hapana. Kidogo tu, lakini si ya kuharibu kazi.
Sio kuharibu kazi.
Hapana.
Na sio pia
Ukiniambia niamke saa 12 nachoma nyama itaamuka.
Utaamka. Kazini hapo wewe unafika saa ngapi? Kazini wewe unafika saa ngapi?
Hapa natakiwa kufika saa 1. Nione jiko yote niko moto na nyama iko, nifanye oda nyama tuendelee.
Asubuhi.
Na kuona lazima hata saa 10 ya usiku naamuka kujua naona kubwa kama ya 40 kg.
Kwa hivyo saa 1 asubuhi umefika hapa. Kila amka. Hey. Unaamka saa 10. Unaanza kazi. Na wengine hata vijana wadogo
Ikifika saa 5 hiyo nyama yote umefunga hata kilo 100 ukiwa na harusi pahali.
imeiva. Umefunga. Pali maanake pia maharusi pia unapata order.
Unapaki kwa gunia, unapaki, unapaki, unapaki. Mwenyewe saa 5 anakuja kuchukua nyama.
Atakuja kuchukua, asikulaumu eti kwamba nilitoa order wiki moja iliyopita na nyama haijaiva.
Hapana, hapana. Nikilala na oda, nyama yote italala ni kitanda, ni kuchoma, ikifika saa 5 nyama yote inaenda.
Yes.
Na kila mtu ana furaha.
Sasa na kila mtu anafurahi.
Yeah.
Kwa hivyo siri ni kuamka mapema, kutokunywa pombe kupita kiasi na vyakula.
Yeah.
Vyakula ni gani?
Chakula. Mimi nakula hii jahe, hii unga ya uji, ya wimbi, hiyo inakufanya mwili kuwe na nguvu.
Ya wimbi, oh, ndio unakunywa uji. Ndio inafanya pia usizeeke.
Na nyama anachapa kilo 1.
Unakula nyama kilo moja peke yako?
Na ugali. Hata nilikuwa nakula kilo 2. Na kikombe 10 ya supu.
Kikombe 10 na supu.
Miaka yangu nyama ni kilo 2.
Na miaka yako, Kiki.
Miaka yangu nyama ni 2 kg kila siku na supu kikombe 10.
Na si wanasema eti nyama ni mbaya kwa afya yako.
Hapana, hapana, bora ufanye kazi.
Bora ufanye kazi. Pia sio eti kwamba unakula nyama alafu unakaa tu hivi.
Lakini kukula nakaa hivi miguu itafura.
Miguu itafura, gout hizo.
Lakini ukifanya kazi utakuwa na nguvu sana.
Utakuwa na nguvu.
Sana.
Yule kijana ambaye amemaliza kidato cha 4 saizi, pia kijana barobaro ndio anaanza kutafuta kazi. Nataka uangalie ile kamera na umpatie ushauri wako mzee Julius Gatonye.
Yeah.
Unamwambiaje yule kijana ambaye anakuangalia?
Nakwambia ile kitu kinaharibu biashara ni vijana kunywa pombe wakiwa kazini.
Yes. Yes.
Unasikia?
Yes.
Biashara itaanguka. Yeah.
Na hao vijana wanakunywa pombe sana.
Sana.
Kwa nini?
Ni maturesi sijui ni aina gani.
Nini aina gani?
Yeah.
Ma stress ambayo
Akisoma akose kazi anaingilia pombe.
Pombe anaona pale kwa pombe ndio suluhu.
Amekwisha.
Yani umenishangaza kwamba mwaka ujao itakuwa ni 90 years.
Yeah.
Na mbona siku hizi watu wanakufa mapema? Mtu anafikisha miaka 40, pombe nzuri.
Ni hiyo mambo ya pombe na kukosa kukula mzuri.
Ama kwa sababu watoto wako ng'ambo pia wanakulinda vizuri.
Hapana, ndio wananilinda, lakini mimi miaka yangu si mtu wa pombe.
Yes. Si mtu wa pombe.
Kutoka hiyo miaka na bado enda hospitali hata siku moja.
Wewe mwenyewe.
Ya, kulala kwa kitanda hivi? Hapana.
Eti umelazwa hivi unawekewa drip.
Hapana, hapana. Nikunywa kadawa tu naendelea na kazi.
Haujawahi. Uendelea na kazi. Haujawahi kuwa mgonjwa.
Hiyo Hiyo 89 years bado enda hospitali.
Ehe.
Ati nilale niko hospitali?
Eh, ehe.
Hapana. Hakuna siku hapana.
Na ni kwa ajili ya unywi pombe na uko ever busy.
Ah, pombe. Yeah, saa yote niko busy.
Ehe. Uko busy eh.
Yeah.
Hii biashara yako wewe huwa hautoki. Maanake mara kwa mara nikija na kupata pale.
Hapana, sitoki.
Kwa nini?
Labda nikimbia nyumbani nirudi.
Ehe. Yes.
Eh.
Lakini sio kwamba wiki moja tunakupata huko.
Wiki moja hawezi nikamaliza wiki moja pale.
Eh.
Nikwenda nilale siku 2 nirudi.
Ni kwa nini? Ni kwa nini na uko na wafanyikazi?
Nikushuga, nikushuga.
Ni kuchunga. Kwa hivyo naambia yule mtu yoyote ambaye ana biashara pia awe anachunga biashara.
Eh. Usiwache kazi uende mbali.
Eh. Ehe.
Ah, hapana. Hapana.
Christmas hii ilikuwa vipi?
Ah, ilikuwa mzuri lakini niko hapa tu.
Ehe. Ulikuwa tu hapa?
Eh.
Au kwenda kwa mama huko?
Hapana. Tunaongea na simu kila siku.
Kwa hivyo mtu Ujue kazi?
Anaambia nishuke kazi. Eh.
Kwa hivyo mtu yoyote ambaye ana biashara lazima achunge biashara yake.
Ah, shuga, shuga, shuga.
Ukisema eti kwamba unaacha biashara kwa wiki moja itakuisha.
Itakwisha. Eh, itakwisha.
Ehe. Ehe, kwa hivyo hiyo ndio ushauri.
Hata nusu siku utaritaya, shuga hiyo kazi.
Ehe. Hiyo kazi kabisa.
Yeah, yeah.
Wewe haujawahi ajiriwa.
Hapana.
Umekuwa umejiajiri mwenyewe.
Hata siku moja.
Umejiajiri mwenyewe. Pole pole.
Hakuna.
Ehe. Umekuwa tu umejiajiri mwenyewe.
Miaka yangu yote ni kazi yangu.
Ehe.
Eh.
Kuajiriwa na kazi yako kibinafsi, hebu ongelea hayo maneno.
Eh, kupewa mshahara hiyo na mtu hapana.
Eh. Kwa nini?
Hapana, si niko kwa biashara yangu.
Wewe ndio unapeana. Ehe.
Eh, mimi ni kuajiri vijana, huyu anafanya mzuri, tunaendelea naye, akifanya ambayo namwambia aenda ukakunywa pombe.
Ehe. Na ehe. Pombe.
Eh.
Kwa hivyo umefanya na watu wengi sana since uanze.
Sana, sana.
Imekuwaje? Imekuwaje? Labda changamoto pia ni kama gani?
Hmm?
Changamoto hivi challenges ni kama zipi?
Shida ya biashara, ukiweka biashara washe wafanyikazi wanaharibu.
Ehe. Eh. Ehe.
Eh, kwa maana hana haja yake ni tamaa ya kunywa pombe.
Pombe, ehe.
Mambo mengi ya kuharibu biashara.
Mengi ya kwa ehe.
Kazi itakwisha.
Kazi itakuisha eh. Lakini ehe.
Hata weke wholesale ukwanza kushuka itakwisha.
Ehe. Itaharibika ehe.
Eh, wanabeba hiyo vitu kwenda kuuza, na wewe ukikuja kujua kazi imeisha.
Kwa hivyo pia vitu imeisha. Unaona, na ambapo ni hasara.
Yaani.